Jarishi masikini tajiri, yani wote sawa, uwe mwenye pesa ama mwenye hali duni, yani we msomi ama haujasoma, una wadhifa gani? Ama wewe ni nani? Afya ya akili, akili, akili MIREMBE, afya ya akili, akili, akili MIREMBE, afya ya akili.
Oh, nesi, kuokoa muda haraka haraka nitie mgonjwa anayefuata hapa. Muda ushatupa mkono.
Sawa dokta.
Chap.
Junior,
Say my name, baby. I'm Junior, aka Kine Ziggy Nesta Robert Marley. Yeah, boy from Jamaica, man.
hebu kaa chini tukupima uzito mara moja.
Oh, come on baby girl. Mimi ni heavyweight MC. Mistari yangu haiwezi kupimwa na mzani wa namna hii. Mistari yangu inapimwa kwa ukubwa wa IQ. Oh, judge. Sorry, asante sana kwa kufika mahala hapa. Au sio? Kabla ya yote, sijui unanusu nianze kuchana.
Junior, hapa ni hospitali na hatupo kwenye mashindano ya kutafuta vipaji.
Oh shit, mimi ni MC hatari mpaka wamenileta hospitali ili kuonana na daktari. MC vichwa panzi mwaka huu atakoma, maana nina verse hatari kama ugonjwa wa corona.
Wewe ndo mshindi wetu wa leo, na kwa taratibu za mashindano yetu mshindi anapewa choice au chaguo la kutafuta studio yoyote ndani ya Tanzania kwa producer yoyote aweze kumrekodia nyimbo yake, lakini pia atapata fursa ya kutafuta msanii yoyote mkubwa ndani ya nchi wafanye naye collab. Kwa hiyo ni bahati uliyoipata kwa siku ya leo.
Oh man, shit. Sikia nikwambie hizo dharau man judge, cause mi kibongo bongo man, hapa hamna producer ambaye anaweza kagusa mingoma yangu yani. Mingoma yangu inaguswa na Dr. Dre man, mikono salama nini, the slow record label man, au sio? Alafu tena msanii ambaye natakiwa nifanye naye mi collab man is Tupac man. You know God say man shit. You got me? Tupac mimi ndo natakiwa nifanye naye collab cause mimi ndo na Tupac ndo tunaendana dunia nzima yani.
Sawa sawa, tumekuelewa. Sasa ambacho tutafanya, tutawasiliana na Tupac, atakuja wiki ijayo, mtafanya naye collab. Umesikia?
Oh shit. Huwezi kumpigia simu Tupac man, huwezi kumpata, huwezi kuelewana naye cause mimi na Tupac we have our own language man. Tunaelewana wawili tu dunia nzima man. What shit you say man?
Basi utawasiliana naye, alafu ukishawasiliana naye utatuambia lini mmekubalianaje, gharama sisi tutalipa. Utafanya naye collab. Umesikia? Unaweza ukakaa.
Habari.
Nesi, mpime joto.
Sasa haya, tutakupima joto na presha, sawa?
Ah, pressure hiyo afisa Kazinja.
Dokta,
Yes.
joto 38 kwa 5.
Haya, na pressure.
Presha
Ha, hilo joto si linatosha kupikia ubwabwa kabisa.
Ili hauwezi kupikia, ili ni joto la kawaida la mwili wa mwanadamu.
Nikajua linaivisha ubwabwa, nikajua nimekaa kizembezembe sipiki ubwabwa nini. Mbona nivalisha pingu tena?
Sio pingu, hicho ni kipimo.
sio pingu.
Ah.
Dokta,
Yes.
presha iko 60 kwa 120.
Haya, mfungue hapo, utaniachia nayo.
Hiyo 120 si spidi ya gari.
Hamna, hiyo ni jinsi mapigo yako ya moyo yanavyofanya kazi.
Pole.
Ah.
Junior, unaweza ukanitajia majina yako?
Oh man. I'm not a junior. I'm Kim Zig Nesta Robert Marley man, aka Bob.
Majina ambayo umepewa na wazazi wako.
Oh man, shit. Wazazi. Wote wazazi man. Mimi mwenyewe mzazi afu kizazi afu utawala man. You got me?
Na namaanisha baba yako anaitwa nani?
Oh, my father anaitwa Robert Nesta Marley aka Bob.
Unafahamu una miaka mingapi?
Oh shit, mimi nilizaliwa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1999. Hospitali ya Amana, kipindi hiko inaitwa Muhimbili kabla haijabadilishwa jina na kuwa Mnazi Mmoja. You got me?
Junior, nahitaji kufahamu kama unaweza ukawa na kumbukumbu mara ya mwisho kabla ya kuja hapo ulikuwa wapi?
Oh shit, I got you man. Oh, nakumbuka nilikuwa Los Angeles, California, Marekani man. Niko studio mimi na Uncle Snoop na Tupac tukiwa tunafanya remix ya Dear Mama man. Au sio? Mara ghafla nashangaa imekuja ndege ya Mheshimiwa Rais. Oh shit, nashangaa na amaki, nashangaa na kashuka mvuvi na tenga la samaki man. Akiniambia kuwa anaitwa na rais man. Ndo mzee nikafanya kuchukua baiskeli yangu. Okay, nikachukua baiskeli yangu, then nachukua baiskeli yangu wenyewe wakawa wapo na ndege nyuma, mimi napiga baiskeli yangu nini na nini. Kufika hapa hii nashangaa nipo kituoni man, naona ni oji. Sio za tunashangaa man. Nimenikamata kisa nini yani? Ndio ambacho najiuliza mpaka hivi now.
Junior, sawa, mimi nimekuelewa. Hapa upo polisi, hapo ni upo hospitali na umekuja kwa ajili ya matibabu, ila kwa sasa hivi naona hauko sawa katika mwili wako. Kwa utaenda nje pale, nesi atakuchukua atakupeleka udini, afu mimi nitapita baadaye.
Mimi nikajua niko buchani. Okay, poa man. Adhayo.
Akili Mirembe, afya ya akili, akili. Akili Mirembe, afya ya akili, akili.